Kazi yetu inaanza. Kuna huyu Bishosti amekuja maeneo ya makaburini, lakini anashangazwa kwa sababu waliopo hapa makaburini ni ndugu zake. Kuna baba, mama pamoja na huyu hapa mbele anaitwa Ebube, ni dada yake. Sasa anamshika Ebube, anaona anashindwa kugusa, akajiuliza ina maana mimi sio mmoja wao. Anamuuliza, dada, mbona unalia? Alafu huu msiba mnalia eti mimi nimekufa, we unioni hapa jamani dada? Sasa binti anajaribu maybe ngoja niko hagi, inawezekana ninaota, akashindwa akapita, anatokea upande wa pili. Kwa hiyo yeye ni mfu, lakini anashangazwa ndugu zake wanalia, halafu msiba umetokea ghafla. Anakuja hapa kwa babake, labda ni ndoto. Dad and mom, nyie mnioni, mbona mnalia alafu mimi ni mzima, kwani mna shida gani? Nyie mmechanganyikiwa. Basi bwana huyu hapa kaeka zake maua kwa maana amemaliza kuomboleza. Mama mtu anakuja kumtuliza, tulia my daughter, akamwambia wewe hebu niache. Da, huyu ni mama amekuja kumtuliza mtoto, mtoto kamkataa. Sasa sijui ana shida gani, lakini dadi anashangaa, hana cha kuzungumza. Mimi sijui ni ndoto ama ni kitu gani bwana we. Kazi yetu bora inatuleta hapa. E bwana, kama ndio kwanza unajoin na sisi, inaitwa Ifrix Movie Recap. Mimi naitwa SAMBA Samba binamu yako. Karibu kutoka popote ambapo unajoin na sisi sasa hivi, tuendelee kuenjoy na hizi hapa kali, na hii hapa ni moja kati ya zile kazi bomba tamu kunoga, au vipi vipi bwana. Anyways, tuingie kwenye kazi na kazi hii hapa. Basi maisha yalikuwa hivi, inaonekana hapa nyuma kulikuwa na haya maisha. Hawa ni ndugu, kuna Ebube na huyu hapa anaitwa Amaka. Hawa hapa wawili. Amaka ni huyu mdogo Black Beauty, na huyu hapa mweupe anaitwa Ebube. Wanafanya zao assignment, wamerudi shule lakini wanadiscuss kidogo. Nadhani haya maisha na mama yetu hapa tunavyoishi yako poa kweli, mwenzake anacheka cheka na nini. Ah bwana we. Baadaye akawa amekuja mama hapa. Nyie mnafanya nini hapa? Yaani mmekosa kazi za kufanya, eti mnafanya assignment za shule wakati ndani hapa hamjafanya kazi za ndani. Sasa sikilizeni, wewe kafanya kazi hii huku na wewe twende jikoni. Mmoja akaambiwa aende jikoni. Huku jikoni amekuja mama akamwambia, sikiliza, umeiona hiyo blender hapa, nataka uwe unailoli iti, alafu mimi nitakaa hapa pembeni na kutazama. Sasa huyu anauliza, mbona hii blender haina kitu humu ndani mama, na unataka niwe nasaga kitu gani? Kamwambia wewe fanya, chukua uwe unaizungusha hapo pembeni, alafu mimi nitakuonesha kitu gani ambacho nataka nifanye. Unanifundishe, haina kitu ndani mama, sasa naifanya hivi ili nifanyeje? Kamwambia tulia, hebu zungusha bana, unanichelewesha mimi na kazi zangu za kufanya. Sijui mama anataka afanyaje bwana. Basi binti kaanza kuzungusha, yeye kaingia live mtandaoni TikTok huko, kizazi hiki cha Gen Z. Anamwambia marafiki zake, jamani, nina mfanyakazi mpya wa ndani huyu hapa. Mtoto anashangaa, mie mfanyakazi? Kamwambia yeye, jamani, nikafanya kazi kangu kapya, japo sio kivile, lakini nika house girl kangu kapya, tunafanya nako kazi hapa nyumbani. Kwa hiyo mtakuwa mna enjoy, mara nyingi nitakuwa nakuja live na waonyesha vile kanafanya kazi. Oya, mtoto kachoka, anaambiwa yeye amekuwa mfanyakazi, lakini huyu mtoto hapa ni nyumbani kwao. Huyu mama anaitwa Vanessa, ni mamake wa kambo. Dakika chache anaingia Mr. Chinedu, huyu ndiye baba wa familia. Akawapa hai, jamani, mnaendeleaje? Vipi Ebube, uko poa? Akamwambia dara, I'm good. Akamwambia jamani, mbona sura yako kama haina nuru? Hapana, no, niko good tu, ni mambo za hapa na pale. Okay, fine, nafurahi kuwaona mna enjoy na maisha yanaenda poa, si ndio? Wewe sikiliza, haiwezekani umefika hapa, cha kwanza unaenda kumkumbatia mwanao wakati mama yake nipo hapa na una mtoto mwingine tumboni, inatakiwa unaangalia anaendeleaje. Alafu upendo wako ni mdogo, hautoshi kutupa mimi na mtoto wako, huo ni wa kwangu tu. Dadi nikachoka bwana, akapiga jicho kaona anyways sawa. Akamwambia mtu wenzetu chumbani wa mpoto tukatafute mwenzie, sijui anamweka wapi. Basi bwana, leo ndugu zangu wako road huku wana travel, lakini wana story pia, wana discuss kuhusiana na maisha ya pale nyumbani. Huyu anamwambia mwenzie, hivi unaonaje maisha ambayo tunaishi pale nyumbani? Kwa sababu toka mama yetu amefariki maisha yamekuwa magumu kinoma. Hapana bwana, inawezekana huyu mama ni mimba tu inamsumbua, lakini unajua tena wajawazito ndugu yangu, tumzoee, baadaye kila kitu kitakuwa sawa. Wakacheka wenyewe. Basi bwana, wakawa wamerudi nyumbani. Kurudi nyumbani wamemkuta mama yetu, mama mjamzito bwana, tumbo bwerere. Haya wenzangu, mmetokea cha wapi? Na ndo mnarudi sasa hivi? Mama, tulikuwa tumeenda kwa shop, tunaomba tusamee kidogo, unajua tena mambo hapa na pale. Sasa huyu hapa pembeni kashangaa, akaona huyu mama naye mbona kama anakuwa mkali bila sababu za msingi. Ehe, mnanichukulia mimi mnalingana umri na mimi. Kamwambia mama, usituambie hivyo, karambata. Mama kofi jepesi asikwambie mtu. Sasa mama, unawezaje kumpiga ndugu yangu hivi? Mtu anakuuliza tu swali unamtia kofi. Oya, nitawalalua, nitawalalua. Leo ni siku nyingine, wametoka zao school, basi wanarudi nyumbani, lakini wako na stories hapa na pale. Da, haya maisha taishije? Wamekuja hapa namwambia mama, sikiliza, tumefukuzwa ada ya shule, maisha yamekuwa magumu kinoma. Mama akamwambia hey, hasa na nyewe wakulipa ada kweli? Kamwambia mama, kwani usiongee na baba akatulipia ada? Mbona kuna vitu kama vimebadilika hatuelewi. Kamwambia oya, sikiliza, nyewe sio wakulipiwa ada.
Alafu vile mko na vitabia vibaya eti na nyie mnataka mlipiwe ada. Nani wako walipieni ada nyie? Oya, huyu kaona mama mimi sitaweza, ngoja niingie zangu ndani bana. Wewe mimi naongea unatembea kwa nini? Haya sawa, huyu kabaka mwambia, wewe mama umemfanya nini baba yetu? Kwa nini baba amebadilika kiasi hiki toka umekuja? Oya, mbata. Mama kofi ni jepesi bandugu. Ai, mtoto kana kofi alafu ametoka. Yaani hapa imagine binti anadai ada ya shule, alafu anauliza swali, baba amefanyiwa nini hataki kulipa school fees toka mama amefariki, lakini anakula mbata. Sasa da, hapa ndo naambiwa mwanamke akiambiwa jambo lake shetani mwenyewe anakaa pembeni. Oya, mama huyo hapo ndani. Dada mtu katoka. Oya, sikiliza, pole. Basi baadaye bana mama akamwambia hivi, sikilizeni, nimewapikieni chakula kitamu kipo ndani. Najua mtakuwa mna njaa mabinti zangu, lakini leo niko kwenye good mood, sitaki mniharibie siku. Sasa sijui ndugu yangu hizi ndo mimba, mimi sijui, labda akasema mimi nina mood nzuri, msiniharibie, nimewapikieni kapira katamu, haya kuleni. Huyu mmoja akasema acha mimi niende nikale huku bana, hapa siwezi, nikiwa nakutazama wewe mama wewe. Acha tu basi bwana, hapa na pale, mara he ubwabwa chini. Oya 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 oya, unaambiwa tunafahamu mama kofi ni jepesi. Mama kamwambia nimepika chakula kwa shida, nimekwenda magengeni wewe. Kofi ili hapa. Nimekwenda magengeni kutafuta pilau, nimetafuta viungo kwa shida, nimenogesha mpunga, ona leta zako hapa. Kamwambia naona semaje? Kamwambia sikiliza, hicho chakula hapo chini nataka ule. Kila wewe nitakutia la kushoto, nitakutia la kushoto. Ile unaambia ukipigwa na kulia geuza la kushoto. Sasa mama kataka mikono yote aipe raha. Kamwambia wewe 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 mama please msamehe dadangu, atakulaje ubwabwa wa chini. Basi bwana Bishosti baadaye amekuja, yuko chumbani, yuko na hii picha, anamtazama mama yake ambaye ni marehemu. So yuko hapa ana raha. Ndugu yake kaja, bwana usifanye hivyo, usiwaze sana. Akamwambia I miss my mom kwa sababu maisha yamebadilika toka amekuja bi mkubwa huyu, hakuna kitu kizuri ambacho kinaendelea ndani. So ndugu yake akamwambia bwana, inabidi tuzoee. Alafu sikiliza, huyu mama hawezi kutuendesha hivi mpaka mwisho, lazima tujue nini cha kufanya. Hii nyumba ni ya kwetu, alafu hakuna doubt. Ndugu yake anamuuliza, kwa umesemaje? Lazima tufanye mpango, na huo mpango ni upi? Mbona unaongea unajiamini kiasi hiko? Unafikiri tutamudu? Alafu huoni hapa kama kuna jambo, kwa sababu toka amekuja kuna vitu ambavyo haviendi sawa hapa ndani. Huyu ndugu yake kaja kakaa hapa, lakini wakati ameketi kwenye bedi akamwambia please, naomba nitumie toilet yako kama hautojali, kwa sababu nimetoka chumbani kwangu na niko hapa kwako, siwezi nikarudi chumbani kwangu. Sasa naomba niingie toilet kwako kidogo, niende nikajienjoy. Unajua tena toilet pia ni sehemu moja wapo ya starehe, kama ulikuwa hujui, hatutakiwi kusumbuana. Basi wakati yuko hapa kwa anaimba kawimbo ukuti ukuti, unajua akakawimbo mnakajua, mwingine anaitikia unazi unazi. Sasa hizi tabia wanazo waga, mmoja anaimba akiwa chooni, mmoja anakuwa kibaki nje anaimba. Kwa hiyo wakawa anaimba. Sasa huyu anaimba, anaona ndugu yake ameacha kuitikia ghafla. Oya ukuti ukuti, mbona unazi unazi hausikiki? Akaja hapa akasikiliza. Oya, hem, fungua mlango bana. Kagonga mlango wa chooni kinoma, unaambiwa binti amekausha. Kumbe binti bwana kashazima kitambo. Anaingia chooni, ndugu yake kalala chini, afu chooni kuna nuka kinoma. Kazi ilikuwa sio ndogo, lakini binti amekata moto. Amsha amsha na wewe, unaambiwa amsha amsha na wewe, piga kelele wapi? Kama unavyojua humu ndani tena. Sasa baba wa familia na mama wa familia wako sebuleni, wanafurahi, wanajienjoy wenyewe. Baba anashikashika tumbo la mama hapa. Unajua nikisikiliza hapa tumboni kananipiga mateke. Kako vizuri, kanapiga mateke safi sana. Mtoto anakuja hapa, Ebube, baba kazimia huku. Mama kamwambia wewe sikiliza mpenzi wangu, yani wewe baba akishikwa hivi sura unaambiwa anajiona yeye tu duniani. Akiguswa hapo usoni hakuna kitu kinaharibika, anaona raha kweli kweli. Sasa kana mshika usoni anamwambia baby, jamani, yani kweli wewe tuache kujienjoy, unaanza kufukuzia fukuzia vitoto vimezimia. Huyo alozimia sikazimia kwa raha zake, mtu endelee kuenjoy bana. Ndio hivyo tena, vitu vinaendelea. Sasa jamaa anatabasamu, baby kweli vile nilivyokuwa nakashika hapa tumboni kanapiga piga mateke mjoo wa mpoto. Basi mama kujigaragaza namna hii, baby jamani, squeeze here. Hawa wataongeza katoto kwenye katoto, sio muda. Jamani baby. Basi baba akishikwa sura unaambiwa anajiona yeye tu, hapo ndo umwambie kitu yani. Da, anaona dunia yote yake. Anamwambia baby, unajua hii dunia nitaifanya yote wewe ya kwako, fukuza watu wote, wewe tu. Basi kazi yetu inatuleta hapa hapa. Kama unakumbuka ndio mwanzo tulianza, kuna huyu mrembo alikuwa analia. Sasa huwa mara nyingi anakuja hapa makaburini analia kinoma. Sasa Amaka anakuja hapa anajiuliza, wewe unaliaje muda wote wakati mimi niko hai jamani? Maumivu. Basi ndugu yake alilia alilia na maisha yakaendelea. I think hapo utakuwa umeelewa kwa nini pale mwanzo tulianza na msiba. Leo baba amelala na amka anashtuka. Oya, oye nani chumbani kwangu?
Mama anashangaa, hey, jamani we baba una matatizo gani? Mimi si mkeo, mke wangu wapi? Tulioana lini? Tumeanza. Hey, jamani mimi mkeo, oya nitakutia mbata, nitakuitia mwizi, ondoka chumbani kwangu, ondoka, sikiliza bwana, mimi mkeo wewe. Da. Dingi bwana akili sijui ndo zimerudi, sijui ilikuwaje. Dingi kaamka ni mkali kinoma. Sasa wewe vipi? Yaani mtu analala naye kila siku eti leo anashangaa. Mama kashangaa. Oya kumbe dawa zimepungua, yeye kaja hapa. Yuko na kingamuzi chake huwa ana seti dishi. Akiona dishi limeyumba kwa mzee anakuja kutengeneza mambo hapa. Kaanza kumuita hapa. Oya Chinedu, Chinedu yo. Asa Dingi akiitwa itwa hapa bana akili huwa zinakaa vizuri. Baadaye Dingi amerudi. Huyo hapa. Kama sio yeye alikuwa anashangaa, baby. Mama anamuuliza, mimi ni nani yako ukinitazama? Ah, wewe si mke wangu. You're my lovely wife. Da. Jamani, nikikutazama kama najiona mie vile dunia yote ya kwangu, mambo wa mpoto. Jamani, wow. Ah, Dingi amekuwa kama sio yeye, mama anafyoza tu, wewe utaipenda wewe. Bana. Alafu sijui kwa nini huyu mama anafanya haya yote. Anyway, endelea kuifuatilia story yetu kali na bomba kutokea hapa hapa Iflix Movie Recap. Baadaye binti huyu hapa ametokea, ameingia ndani. Kaona wewe mama kampa bonge moja la kofi. Mama chali tumbo juu kule, baba kaja mbio. Hey, mama wa mpoto. Nini? Unapumua kweli wewe? Jamani, piga kelele kweli kweli. Sasa Dingi bana anaumia kweli kwa utamu wake unataka kupotea. Amsha mama mtu, mama mtu na wewe. Oh mama vipi? Kuna chochote kweli? Mama huyo hapa anaamka. Hey, hey, hey. Anashangaa, jamani ilikuwaje? Unajua mama kapigwa kofi na unafahamu huyo mama ni mwepesi kweli wa kupiga wenzie jamani. Sawa, kazi yetu inatuleta chumbani hapa. Binti amechanganyikiwa, ndugu yake anamtokea bila sababu za msingi. Kaja tena hapa akamwambia, wewe sikiliza bwana, mimi ndugu yako. Akamwambia, oya mimi sikujui. Akamwambia, sikiliza, mimi ni ndugu yako, nataka tushirikiane kutatua hili tatizo hapa. Nikamwambia, sikiliza, mimi nazijua nyinyi, nishaambiwa watu mkifa uaga mnakuwa majini, mnaanza kutokea tokea watu. Sasa wewe ndio yale mashetani, mimi siwezi kushirikiana. Nikamwambia, sikiliza ndugu yangu, mimi ndugu yako, tushirikiane, sikilize. Hey, jamani, Ebube hataki hata kuelewa. Basi leo ni siku nyingine, tuko zetu hapa tunapata msosi. Baba kama kawaida na my love wake wanaendelea kuenjoy. Jamani, msosi mtamu babe. Hasa aka pembeni kanachukua ugali kanatengeneza vitonge vidogo vidogo. Ah, sasa wanajiuliza huyu naye vipi jamani, au tunampoteza mwingine sasa hivi? Mbona hatumuelewi? Sasa hii chakula akasema hapana, hii chakula natengeneza kwa ajili ya roho za ndugu zangu waliokufa wanakulaga. Wakaona huyu dishi limeyumba huyu, tunahangaika na mtu kafariki. Akasema ndio hivyo. Kwa binti hata ajisikii kula chakula cha mama. Unajua mama pia ana mambo mengi sometimes. Basi baadaye kibeti kikaa kimeondoka, wanasema huyu binti anaanza kudata. Baadaye binti akawa amekuja huku kitchen, anazungumza na ndugu yake. Akamwambia sikiliza, mimi ndugu yako, mimi nimekuja hapa ili tumalize hili tatizo hapa ndani. Kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo wewe huvijui, especially kwa huyu mama. Halafu mimi ni ndugu yako, mimi sio shetani kama unavyofikiria. Akamwambia wewe sikiliza, mimi siwezi kushirikiana na wewe. Alafu fanya hivi, usinijue nisikujue. Yaani fanya kama hujai kuniona wala mimi sijai kukuona. Tena usipende kunitokea tokea. Ondoka, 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 ondoka. Asa jamani, wewe unafukuzaje msaada? Da, huyu dada jamani, unaweza ukaingia kwenye TV kumsaidia. Basi bana, kwa sababu si umefukuza msaidizi, kaja mama. Jikoni kwangu umeingiaje bila taarifa zangu? Yaani unaingia tu, mama, nilikuja kwa ajili ya kufanya usafi. Yaani usafi jikoni kwangu bila mimi kukutuma. Wewe binti ni mchawi wewe. Yaani mimi nikikutazama kabisa uchawi unao. Unajua tena mchawi bana kujishtukia. Binti akachoka. Basi bana, binti leo akawa amedai msosi, lakini alikuwa amepewa kazi. Kamuuliza, sikiliza, kabla hujala msosi nilikupa kazi. Kazi zangu umemaliza? Binti anasema nimemaliza. Vipi, ulifua nguo? Nilifua zote. Umepiga deki? Ndio nilipiga. Ulienda kule nje sijui ulikata maua? Nilikata. Sasa mama kakosa sababu. Mama amekuwa kama traffic, lazima akutafutie kosa. Akamwambia sikiliza wewe. Nani kakuruhusu ule chakula changu? Eti hili nalo kosa jamani, hajapewa taarifa. Sasa mama mkono unamwasha, si unajua tena vikofi viko juu juu. Hapa mkono umekaa juu juu, anataka kulima kofi. Yaani anaona kama anachelewa. Nani kakuruhusu ule chakula? Hili ndio kosa alilofanya kwa sababu hakumruhusu ale msosi. Kwa hiyo mama anamtazama, akamwambia we bwana wewe si unataka kula? Haya kula. Kula sasa. Kamtwisha maubwabwa, naambiwa anapigana ngoma kwenye sahani. Da jamani, wanawake bana. Tunaambiwa mwanamke akiamua jambo lake ndio hivyo tena, mpaka shetani mwenyewe anakaa pembeni anampisha kwanza amalize kazi yake, alafu atarudi baadaye kuendelea kuzungumza. Oya, moto unabwakia binti, kamwambia sikiliza, huo ubwabwa hapo chini hakikisha unauzoa na panabaki peupe, safisha. Shetani wewe. Alafu wewe tena unaonekana sura yako imekaa kama ya mama yako marehemu. Alafu hebu ngoja kwanza, sijaridhika kwanza. Hebu kwanza nipige kingoma kidogo. Ubwabwa malizia. E bana, da, oya, hapana.
Kuna watu wana roho, lakini hizi tunaita zile za kwa nini. Endelea kuniandikia kile ambacho uko nacho kupitia kazi yetu safi hii hapa. Naendelea kuenjoy pia kutokea popote ambapo unaitazama. Sio mbaya ukiniandikia kile ambacho utakuwa uko nacho, alafu mimi nitakuwa na enjoy pia, na hii ni good to go. Leo kuna kazi inaendelea hapa nje. Mama bana akamwambia binti, naomba ufue. Sasa kuna baridi na kuna mvua. Binti kasema, mama sikiliza, kuna baridi kali, mimi nimechoka, naomba niingie ndani. Alafu kanguo kamebaki kamoja, nikimaliza niingie ndani. Mama akamwambia, binti umechoka. Sasa sikiliza, ngoja kwanza. Naona umefua kweli, kuna baridi. Okay, baridi ni kali. Sasa sikiliza. Ngoja, kuna kazawadi nimekuandalia. Ngoja ni hivi, nilikuwa na vizawadi kama vichocolate. Unapenda chocolate? Napenda. Okay, ngoja niende ndani nikuletee. Tulia hapa hapo, usiende kokote. Binti kasema leo mama kawa mtu bwana. Ngoja nifue hii ya mwisho nimalizie. Basi bwana, mama katoka na hizo chocolate. Oya, unaambiwa katoka na bonge la manguo, kaja kuongeza kazi. Yaani inaitwa kazi juu ya kazi, ile bumper to bumper. Huyo hapa mama kaja na mzigo. Anatafuna zake bablish. Ehe. Chukua chocolate. Ai, binti anashangaa. Jamani. Kazi tena. Mama akamwambia sikiliza, hivi unajiona nani hapa ndani wewe? Bana wewe, kazi ikawa imeenda hivyo. Leo binti bana amekaa zake hapa na check check TV, ametulia, amepumzika, baba akawa ametoka, lakini leo mzee wetu Chinedu ana safari ya kikazi. So akanamwaga binti, mimi naondoka binti yangu, na believe pia hapo utabaki fresh, uko na furaha, lakini pia enjoy na mamako. Unajua mamako sometimes sio anakupenda ila ni wewe. Mama kaja bwana, oh jamani baby, nitakumiss and just wewe unanipigia simu ukiondoka. Unajua nitabaki hapa niko mpweke mpweke jamani, vile nimezoea kukuona wa mpoto. Ah, dingi anapenda kweli hivyo vitu. Yaani ukimwambia hivyo yeye ushamaliza. Basi Dinkahagi akawaaga familia, jamani, familia yangu mimi nakwenda. Sasa binti anajua kwamba baba anaondoka hapa ndani. Mtazamaji, nafikiri wewe mwenyewe unaelewa pia kwamba hapa ndani ai yangu macho mie. Haya bwana, hapa baba kaondoka bwana, kazi ikaanza. Binti ameamua usafi usafi na yeye huyo hapa, huyo tunaye, oya, huku na kule, huku na kule, huyo jamani, mimi nilikuwa naogopa hata yule baba anavyoondoka. Binti kachoko, naambiwa kiuno kuuma balaa. Oya. Baadaye basi anapanga vitu vyake, anaweka vizuri. Mama huyo hapa kaja. Aha, wewe usafi umemaliza? Umemaliza si ndio? Yes mama, nimemaliza. Una uhakika? Una uhakika umemaliza? Umefua nguo, umesafisha nje kote? Ndio nimesafisha. Hapa ndani ndo nilikuwa namalizia. Una uhakika? Hebu wewe uoni vumbi? Mama, vumbi zinatoka wapi jamani? Afu wewe sikiliza. Huyu mama niliwaambia ni kama traffic, lazima akutafutie sababu. Ah, sasa subiri. Mama anatafuta nini? Okay. Hebu shika chini ya meza hapo niambie. Binti kagusa, kuna vivumbi kidogo. Oya, oya, mkono ni mwepesi, kofi. Mama achelewi, unaambiwa kikofi kiko juu juu kweli kweli. Binti kalambata. Oya, sikiliza, kazi iendelee. Hebu nenda kwa kafanya usafi upande mwingine, usinilete za kuleta. Ah, jamani. Ah, wanawake yani. Mimi sijui hata mnanifundisha nini. Lakini unajifunza nini kwa mama zetu wa kambo, mtazamaji, ukiwa unawatazama hawa watoto? Lakini hizi hapa zinakukumbusha pia wewe ambaye umeacha watoto zako huko wanalelewa lelewa tu and still unaishi maisha poa. Basi leo kuna maisha yanaendelea hapa. Wakati binti amechili hapa, akametokea ndugu yake Amaka akamwambia, sikiliza, unajua kuna mchezo nataka tucheze. Unaweza ukampa mtu chakula kina masumu, kina nini, alafu inakuwa si safi tu. Sasa ndugu yake anacheka kweli kweli. Sasa mama anakula chakula akasikia stori za sumu. Huhu, watoto shanikia sumu nini? Unajua mama huyu mmoja amuoni, ila anasikia sauti fulani, alafu huyu mmoja anacheka. Kaona huyu naye ameanza kuwa kichafu. Kwa nini anaongelea sumu huyu? Ataniwekea asije kaniwahi huyu. We, njoo, njoo, njoo. Sumu? We binti ni mchawi huyu. Unajua mara nyingi nasemaga, hem njoo. Kile chakula unataka kusema kina sumu? Mimi ndio niweka sumu ndugu yako akafa. Sasa mama anajiongelesha. Huyu binti kasema, we mama vipi, mbona kama unajistukia? Inakuwaje stori za sumu? Kumbe wewe ndio ulimuua mdogo wangu. Au wewe sikiliza bwana, ni muue mdogo wako kivipi? Sasa mwenyezi umesema chakula cha sumu hapa. Kumwambia, mimi naongea. Wewe ndio umesema, mimi nimeongea tu. Adhabu ikaendelea, akasema hebu kula hiki chakula. Amchelewi nyie. Basi leo mama yuko hapa chumbani anaita, kuna kitu anakiita hapa, ngoja mimi naita kiona, anaita Gladys. Sasa sijui Gladys ni nini, anaendelea kuita Gladys. Oya Gladys. Sasa Gladys mwenyewe haji. We Gladys uko wapi Gladys? Gladys hamna. Jamani, mitambo haikamati nini? Hizi vingamuzi za Azam TV zimeharibika nini? Sio ni mpira kabisa hapa, ngoja kwanza nije kwenye mkubwa. Gladys! Oya Gladys, huyo hapa Gladys kaja bwana. Kumbe Gladys ni huyu hapa. Huyu hapa ni mamake mzazi na ndio mzimu ambao Unamsaidia haya yote ambayo anafanya. Kamwambia sasa sikiliza, kamwambia sikiliza, sipendi wewe unaniitaita mara kwa mara tunaonana live kama hivi, sipendi. Kamwambia sikiliza, na matatizo. Huyu mtoto humu ndani mmoja alobaki, Ebube ananisumbua sana. Naomba unisaidie. Nataka nifanye kitu. Hawezi kufa. Nimemwandalia vyakula na mitego mara kadhaa lakini nashindwa. Akamwambia sikiliza, oya huyo Gladys anavyokonyeza. Umeona hiyo konye hiyo? Konye konye. Alafu kamwambia sikiliza, nenda kafanye hivi. Kamwandalie juice, alafu kuna maneno nenda kayatamke and kuna kitu kaweke. Huyu usimuue. Ila ukishafanya hivyo vitu atakuwa kama ulivyomfanya mume wako. Kila unachomwambia atakuwa anakusikiliza. You heard? Akamwambia okay. Ala, Gladys anapiga konye tu, konye konye, uko konye konye. Anamwambia sikiliza, unaweka juice, afu utaweka, utakuwa unamsikiliza. Akamwambia oh, alafu sikiliza, don't call me again. Usipende kuniita. Huo unapambana muda mwingine. Gladys ndio mimi hapa. Basi mama kaja huko anatamka maneno yake. Sikiliza Ebube, kuanzia leo, yani mimi nikisema jambo lolote uwe unanisikiliza, alafu nikisema nenda huku uwe unaenda. Usilete ugumu, nikitaka ufe. Jamani mpaka nitakuwa. Sasa baadaye picha yake ndio imetokea kwenye kikombe. Oh, nini tena? Mbona najiona mimi? Afu hizi za wapi? Itakiwa ije picha ya binti bwana, lakini kasema anyway mitambo imecorrupt. Kwa hiyo kompyuta nazo zinachanganya mambo, kaona ngoja niweke vitu vyangu, maji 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 kidogo, alafu kuna tu vitu unakoroga koroga, si unajua tena wazee watu juisi. Basi bwana, baadaye mama huyo hapa kamaliza kazi yake safi, kaenda kaja huku chumbani ambapo binti yetu amelala. So binti yetu amelala hapa, mama kaja na juice, huyo hapa. Anakuja hapa, anakuja kuzungumza na binti. Okay, my girl, I see you umelala, ukoje? Nikuguse na kamguu. Binti kamwambia, oh, don't touch me. Oh, anamjua vizuri, kamwambia nisikilize bwana, nataka kupumzika. Sikiliza binti yangu, mimi bwana nimeona kama unateseka, alafu muda mrefu tu juice humu ndani haunywi tu juice. Sasa nimeona leo nikuletee tu juice, si ndio? How do you feel? Kamwambia I'm good. Oh, so wewe umenipa, wewe ni wa kunipa juice mimi kweli? Kamwambia hii ni kwa ajili yako, nimetenga muda wangu nikutengenezee. Binti kasema haya, asante. Binti bwana anaipokea bila hiana. Sijui nini ambacho kinakwenda kutokea hapa, mtazamaji, kutokea popote ambapo unaitazama. Inaitwa Iflix Recap, kutokea popote ambapo unaitazama na unaenjoy muda huu hapa, unaweza ukaendelea kuniandikia ujumbe. Sasa sifahamu nini ambacho kitaendelea baada ya hii juice ambayo mama yetu kaitengeneza kwa ajili ya binti yake na kile ambacho amekiweka humu ndani. Mimi nikuahidi usikae mbali na Iflix Movie Recap kwa sababu very soon nitakuletea sehemu ya pili ya hii kazi yetu bomba. Mimi na sign out midei hapa, binamu yako naitwa SAMBA. Mimi nitaonana next time. Kwa sasa hivi ni chao.